Tukio hilo ambalo si la kawaida kwa watu wa Mungu limetokana na kitendo kinachodaiwa cha tabia ya mchungaji huyo kuoa na kuacha mara kwa mara kinyume na maadili ya kanisa, huku akiendelea kutoa huduma kanisani humo.
Mimi na uchungu kwa sababu mchungaji ameacha mke na mke anaye, akachumbia mchumba wa kwanza, akatoa mahari, kamvalisha na pete, kahama, akamuacha. Akaja akatangazia kwamba yule mchumba hamtaki kwa sababu anajipaka lipstick na shadow, hamtaki. Sisi tukanyamaza, washirika tunajua kwamba tunaongozwa kama vile yani tunafanya kuburuza kama ng'ombe, tukaacha. Akaja akamchumbia msichana wa hapa kanisani, tena huyo msichana ana miaka 20, yeye mwenyewe ana miaka 45. Isitoshe hatutaki. Kwa sababu gani? Sisi tunatetea imani.
Mama huyu akawa anagoma, anamuunga mkono kwa sababu amemwacha mke wake kule, kampa talaka, kazaa naye watoto watatu. Mpaka sasa hivi ndipo anapotaka ameoa mtoto mwingine, binti mdogo ambaye hata miaka 20 kama kafika, tunamshukuru Mungu kama atakuwa amefika miaka 20. Sisi ni washirika tunalalamika, japo wanasema tumekuwa hatujaenda kisheria, lakini ni haki yetu sisi kulalamika kisheria kwamba mchungaji mpaka dakika hii sio mchungaji wetu tena, hatumhitaji kwa sababu hili sio kanisa la kuoa na kuacha, kuoa na kuacha.
Wakati haya yakitokea, baadhi ya viongozi watuhumiwa walianza kugombania sadaka kwa kila mmoja akitaka kutoweka na kapu la sadaka, huku wengine wakiwazuia kukimbia kwa kuhofia kuondoka na nyaraka muhimu.
Hizo sadaka zirudi kwenye kapu. Tunasema hizo sadaka zirudi kwenye kapu kwa sababu umefanya kama mradi wa mtu hapa.
Mheshimiwa Mwakilishi wa Lamu, tuna mambo ya kusema mengi sana. Tunamshukuru Mungu mmefika. Sasa wanakimbia na sadaka za nini? Wanakimbia na sadaka za nini? Wanakimbia na sadaka za nini? Wanakimbia sadaka za nini? Hawa ndio walioenda kufungisha ndoa ukumbini. Hawa ndio waliokwenda kufungisha ndoa ukumbini.
Hata hivyo, mchungaji Musa Mlezi pamoja na kugoma kuhojiwa kwa kurekodiwa, alitamba kuwa anachokifanya kuwa ni sahihi, huku katibu wake Bi Agnes Mbaga akitaka asiyekubaliana na hali hiyo kwenda mahakamani.
Nafikiri kwa muumini yoyote yule aliye na kesi juu ya mchungaji au aliye na tatizo juu ya mchungaji, sawa, tunaomba kisheria, kwa sababu hii ni taasisi iliyoandikishwa, aende mahakamani akafungue nini kesi, kwamba huyu mchungaji hatumtaki hapa kwa sababu amefanya hiki na hiki na hiki ambavyo ni kinyume na katiba yetu.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.